Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu watazamaji wa Al Ibaana TV, karibuni katika kipindi hiki cha somo na mafundisho yake. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, katika kipindi chetu tutaelezea kuhusiana na ubora wa kumi hili la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kumi hili la mwisho la mwezi wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala amelifadhilisha na kuifanya kuwa ni bora kuliko makumi mawili ambayo yamepita. Na ubora au khasais au sifa za kipekee la kumi hili unadhihiri katika mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anajitahidi sana kufanya ibada katika kumi hili la mwisho kuliko alivyokuwa anafanya ibada katika siku zote, yani iwe ni ndani ya Ramadhani au katika nje ya Ramadhani. Na haya ni maelezo ambayo ameyasimulia mke wake Aisha radhiyallahu anha wa an abiha. Anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr, ikiingia kumi la mwisho, ahya al-laila, anahuisha usiku, wa aiqadha ahlahu, na anawaamsha ahli zake, wajadda, na anafanya bidii, washadda al-mizara, na anafunga kibwebwe. Al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala alivyokuwa anatolea maelezo hii hadithi ya Aisha radhiyallahu anha katika kipengele alichosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika washadda al-mizar. Hapa wanawachuoni wana maana mbili. Maana ya kwanza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa mbali na wanawake, yani maana yake kumi zima amejitenga na wanawake. Lakini maana ya pili ina maana ya kufanya bidii katika masala ya ibada. Kwa hiyo Muislamu ambaye anataka kumwiga mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kumi hili la mwisho ajitahidi kufanya aina mbalimbali za ibada ambazo amezielekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaona hapa katika hii hadithi ametaja mambo matatu. Jambo la kwanza anasema alikuwa anahuisha usiku. Kuhuisha usiku maana yake wanawachuoni wanasema si kwamba ni kuswali usiku kucha. Maana yake mtu anaweza kahuisha usiku hata kwa kusoma Qur'ani, anaswali, anapumzika, anasoma Qur'ani, anafanya dhikri. Kadhalika alikuwa anamsha ahli zake, anamsha familia yake, wake na watoto kwa ajili ya kutekeleza ibada, lakini vile vile na kufanya bidii katika masala ya ibada. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo onyesha ubora wa kumi la mwisho la Ramadhani. Jambo la pili ambalo laonyesha ubora kwamba kumi la mwisho ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anakaa itikafu katika kumi la mwisho. Na itikafu maana yake ni Muislamu kutia nia ya kukaa msikitini kwa lengo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo la kufanya ibada. Mama Aisha radhiallahu anha anasimulia kwa kusema kana yaatakifu, yani Mtume sallam alikuwa anakaa itikafu al-ashara al-awakhir, kumi la mwisho min Ramadhani, katika Ramadhani, hatta tawaffahu Allah, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipomfisha. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wakakaa wake zake baada yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ule mwaka ambao Bwana Mtume sallam alifariki alikaa itikafu siku 20. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala alivyokuwa anaelezea hii hadithi kwamba Mtume ule mwaka ambao alifariki alikaa itikafu siku 20, akasema hadha yadullu ala anna almu'mina kullama zada fil umri zada fil amali salih. Sheikh Ibn Baz anasema hii inajulisha kwamba namna ambavyo muumini umri wake unavyosogea unavyoongezeka ndivyo anatakiwa azidishe kutekeleza matendo mema. Jambo lingine ambalo linaonyesha ubora wa kumi la mwisho ni uwepo wa usiku wa cheo. Usiku wa cheo au usiku wa Lailatul Qadri haupatikani isipokuwa katika kumi la mwisho. Na fadhila ya usiku huu kama ilivyokuja kwenye aya, khairun min alfi shahr, ni sawasawa na miaka 1000, miezi 1000. Miezi 1000 maana yake inakusudiwa malipo ambayo wanawachuoni wapiga mahesabu wakapata ni takribani miaka 83 na miezi 4. Ikiwa mtu atafanya ibada katika usiku wa Lailatul Qadri, basi mtu huyu ataandikiwa thawabu za kufanya ibada miaka hiyo 83 na miezi 4.
Lakini kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza watu katika kumi la mwisho kuhakikisha wanafanya bidii katika kutafuta usiku wa Lailatul Qadri ambao ni usiku unapatikana katika yale masiku ya witri, mwezi 21, 23, 25, 27 au 29. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa katika kumi la mwisho afanye bidii katika masala ya kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.